Ndugu mpendwa, tunashukuru kwa wewe ambao uko nafata video hii, kwa sababu sisi Mungu ametupatia ujumbe ya kuwafunza watu. Lakini kwa siku ya leo tuko nazungumzia somo moja inaitwa ubatizo. Na wakati tunazungumzia somo ya ubatizo inakuwa naleta confusion muhali ya Ukristo kwa siku hizi. Kwanza kuhusu ubatizo, ubatizo maana yake plonger, kuzamisha ndani ya, yaani ni kuzamisha ndani ya maji. Iko tena mfrançais wanaita plonger dans l'eau ou bien immerger. Sasa hiyo ubatizo wa kwanza kuitaja katika Agano Jipya alikuwa ni Yesu Kristo. Na wakati Yesu Kristo anataja alikuwa mkitabu ya Mathayo 28:19. Na wakati Yesu alitaja hiyo, na ndio andiko inayochanganisha dunia yote mzima. Inasema pale, muwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Ila watu wengi wameshindwa kuelewa kupitia hii andiko. Wakishasema tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho, haijamaanisha ya kwamba wakati tunapobatiza tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, kwa sababu Yesu alikuwa anaongea kupitia mizali na ndipo akasema hiyo maneno. Lakini kabla haujabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, inahitajika kwanza ujue Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho ni nani. Na wazo uko natusikia vizuri. Na bakishasema kwa mfano, wewe ndugu yangu, nakutaka kupatia mfano kidogo. Unaweza kuwa uko na shangazi yako, baba yako na mama mdogo yako, lakini wakati wanakuambia eti uende uretire franga kubanke fulani kwa jina ya muyombako, ya shangazi yako na ya babako, hautafika hapo kwenye banki ukisema nakuja kuudaka pesa kwa jina ya shangazi yangu, muyomba wangu na vingine vyote, lakini utatumia jina ya shangazi yako. Na ndio baba naye na yake jina, mwana na yake jina, na roho na yake jina. Me jina ya baba utapata katika kitabu cha Isaya, jina ya baba ni Yesu, na jina ya mwana utapata katika kitabu cha Yohane 3:16, nao ni Yesu, na jina ya Roho utapata katika kitabu ya Yohane 14:16, Yesu ndiye Roho. Ndio kwa maana wa mitume wote walibatiza kwa ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Tulitaka penda kuambia ya kwamba madini leo imeshawishi watu kwa ubatizo ambayo haiko halali kwenye maandiko. Na ndio kwa maana nikishakutana na watu nimewauliza katika maandiko, anipe andiko moya inasema ya kwamba balibatiza mtu kwa ubatizo wa jina la Baba, Mwana na Roho, lakini lile andiko halipatikani katika maandiko. Kwa hiyo ndugu mpendwa, andiko unaweza kupata katika kitabu ya Matendo ya Mitume, ambao mitume ambao waliagizwa na Yesu kuja kuhubiri katika mataifa walibatizwa katika ubatizo wa jina la Yesu Kristo, na ndio ubatizo ambayo inaleta ondoleo ya dhambi na utapopata kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani wewe ukishabatiza ubatizo wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sitarajie mbingu. Na wakati ya hukumu ya Kristo ndipo utakapokumbuka haya maneno, hata ikiwa unayapata kwenye simu, kwenye video fulani, ninaamini ya kwamba ipo siku utayakumbuka kupitia na utakumbuka hii sauti. Asante sana.